Juzi nimepatana na mwanaume mmoja alikuwa anauza sambusa somewhere pale juu. Hmm? And this guy was really so jovial. And imagine behind that smile you can't tell that he's going through a lot. This guy gave me a lot of stories. Hmm? Na stories alikuwa ananipatia, I could be able to see from the talkings and from the way he was smiling and the way he was behaving, I could be able to tell that this guy is not doing okay and this guy is going through something. Hmm? And so today in our panel discussion with my friends here, we have a lot of things that we are going to discuss about this kind of men. They go through a lot of things. They smile, they laugh, they do everything that is needed in the society or even in their families. But behind all that, there are some things that we as the society, we as the friends or the people around them, we cannot be able to tell, we cannot be able to see. So today I have some few questions I would like to ask you guys. I'll start with Mr. Man here, a very good friend of mine. What do you think are these kind of struggles that men go through in life, but most of them they don't open up? You could be able to tell from their behaviors ni nini, but hauwezi jua ni nini haswa wanapitia katika maisha yao wakiwa wanafanya mambo yao hapa na pale, but utaweza ona tu wakicheka na wewe.
Wakicheka. So the first thing mwanaume apendi kuambiwa ama apendi wanakuanga naye inaitwangwa the fear of unknown, kwamba they fear a lot of ile ya kudhalilishwa, hujui kitu, huna nini, huwezi fanya hii. A man is always ule mtu wa kupewa ile motisha ya kumwambiwa, "Ah, you can do it, you can make it, it's possible, you are the best, you can, you can, you can, you can."
Ni mtu anataka like akuwe tu anacongratulatiwa, yewe, you can do this, eh?
Yeah. But now when a man goes to do something else, alafu apate discouragement ama atroliwe, that one puts a man off. So they fear a lot ile repercussion. What will the society say? What will my wife say? What will my kids say? How will the reaction of my kids also is protecting hiyo territory ya kusema ya kuchekwa. Probably mtoto nje huko shule, there are some parents that have they have a certain maybe kitu fulani imefanyika, even social media unapata mtoto ama mzazi kitu fulani kimhappenia ile ama kitu kibaya, kuna vile akienda shule watoto wanasema, "Eh, ule ndio babako, baba yake alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi na hivi."
Baba yake ndiye alikuwa anafanya vitu kama hivi,
So a man tries to protect the kids ama to protect his family asipate hizo vicheko from the others. Kwake yeye mwenyewe anaweza taka maybe anasema, "Ah, after all ni mimi tu na mimi tu na I can forget about it." But now you have a generation yenye kila mtu anaangalia huko nyuma, and that's why someone said ukiwa that a man always you have to protect hiyo territory yako ya kusema kwamba watoto wangu kutakuwaje na kutaendaje. So that is always what men, oh, I wanted to say this. You'll find that somebody who is married or does not have kids, they're just careless with life. Kwa nini? Unapata huu msee anarukaruka, mateenager sao wanarukaruka, wanatembea, they just do what they want. Hata wanaweza kuwa wanakunywa, wanaweza kuwa wanafanya nini, they just misbehave in the society ama in the community. Even they do most dangerous things kwa life yao because they know there's no one huko nyuma ataniuliza kuna kitu fulani nataka, kuna mandazi, sijui daddy nataka hii, nataka hii.
Hawana responsibilities in short.
Hawana responsibilities, yes. So men also they fear kwamba apart from yeye mwenyewe kukua troll anaweza vumilia na his stomach, but now watoto na wife wake, they're also parents. In fact, we don't care about our brothers and sisters, but also parents back at home ama kwa kijiji penye wanaishi, watu watasemaje, mtoto wako ni ule ule alishindwa na maisha. Unacheki, ama baba yake ni ule alienda kwa street kuombaomba. So those are some of the things.
So with that fear inawafanya wanyamazie so many things.
Unakanyagia stories zingine zingine, unaacha tu zipitange, sababu when you give your attention to those nini, it might escalate to something else that unaweza kuwa inaweza haribu Future yako na mostly future ya generation yako huko nyuma.
Okay, so
Like let me just like there's an example of a certain guy huko manini, the father was killed because of vitu vingine kama za wizi wizi hivi, but now the kids are still successful, but sometimes kuna hiyo jina inachipuka, "Ah, baba yao ndio ule alifanya hivi, baba yao ndio alifanya hivi." So that's things.
So these are the kind of things the society wanaona unafanya kitu fulani, watakuja waanze kuku criticize because of what you did, na wakianza pia kwa wakidiss watoto wako, ati baba yako alikuwa anafanya kitu kama hii, wewe sasa kwani hamna hata tofauti, hata wewe you will just do the same same thing. Sasa vitu kama hizo ndizo zinafanyanga most of men they keep them for themselves.
Kama baba
So Jao, I have a question for you. Do you think if a man is going through something maybe in life, na maybe hiyo kitu imekuwa inamuuma na inamuuma tu ile vibaya sana, do you think it's good for him to expose it or to show it before the kids?
Wow. Okay, that question has both sides. On the positive side, it depends on whatever he's going through. Ndio anaweza show. Let's say kuna the part of which I know it is hard for any man to show that hayuko stable, ana pesa, ana struggle financially. It's hard for that man kwenda ku open up kwa mtu yeye mwambie, "Eh, baba, sina do, sina job, sina hii," 'cause they always believe daddy is everything. Daddy afai kulack aje sasa. Society ishaweka daddy is not supposed to lack. But I feel if you are close to your son or your daughter, kuna time amekuzoea ukiwa juu. Me, according to the way we have raised our kids, I'm talking from experience. Kuna time we lack ile tu sincerely amuna, munaweza afford tu food, amwezi wafanyia any. I've reached a point you can talk to your kids nawambie, "Mam, iko hivi, daddy hana job ama pesa aingi, but we pray for us, ikikuwa poa tutaku sort."
Kusort.
I think every parent can try and bring that. Unajua ni wewe ndo unaleta mtoto wako anakuwa venye unataka.
Unajua pia still ana learn from your expression how to
Muongeleshe tu, understand. Exactly. 'Cause hata liwe liwalo, life changes. Akifika life yake atawahi sota. Hakuna mtu kwa tajiri milele. Hata huyo tajiri kuna time finance yake inakujanga chini, anasema, "We, siwezi make, siwezi fanya hii." Ni venye tu utajiri na umaskini iko levels tofauti. Hiyo ni kiwango yenye unaweza ongelesha mtoto, but kuna pia situation zingine you just have to be a hero for your kids or for everyone around you just to make it work. Ndo pia usibebwe venye pia alisema mtu asikubebe ni kama you're too small, ume give up, you cannot make it. So this question has both sides. It depends on the situation at hand.
Exactly. Okay, men are the kind of people wale wenye kama ni kucheka nawe watacheka tu na wewe. Society expects them. Yani vitu zenye zinawafanya wafiche vitu mingi, they don't open up or whatever. Expectations pia. Society expect them to be strong, to do whatever is needed to the family, even to the society, kujenga society vizuri. But they don't know that this person is going through something. At least small thing that you can be able to offer to the society, watakuwa satisfied. Society ina expect we usuppress hizo emotions zako. You are, something is paining you, you are going through struggle, yani you are going through something that is not, yani ile kitu yenye inakuuma kwa roho, because you cannot be able to speak it out, but society is expecting you to do what?
To speak it out.
Ah, Yeah, to suppress it.
Or to suppress it. You're not supposed to show the emotions.
You are not supposed to show the emotions. But me, I just ask you guys, do you think these people are also human beings? Do you think they are not supposed to express the emotions? Wanaume ni wale watu wenye waki express emotions yao mbele ya watu ama mbele ya mtu yoyote, they will get judged.